Sana.
Yeah.
Utofauti wa mitaa ya Mwanza na Tanga uko wapi ambao umeuona? Unajua Mwanza mimi nilifika kitambo. Mimi nilifika Mwanza 2015. Nilikaa miezi minne tu pale. Nilikaa maeneo ya Nyamanoro, nilikuwa niko field pale Sahara Media.
Nyamanoro, okay. Kama unaenda airport.
Sahara Media pale nilikuwa geto langu lilikuwa hapa sokoni hapa. Huyu soko la Nyamanoro au nini?
Nyamanoro, yes, sokoni, okay, yeah.
Soko ile pale. Nilikuwa geto langu liko pale karibu. Nilichukua geto pale ili karibu na pale Sahara Media, ili kwa miguu tu na ride na ingia zangu field pale.
Yeah. Ah, okay, ndio.
Utofauti uko wapi wa mitaa kule na huku?
Da, ulio Tanga ni mji mkongwe. Alafu Tanga sisemi kwa sababu kama ni nyumbani hamna, lakini ni mitaa imejipangilia. Unaona barabara zinaenda mpaka tofauti na Mwanza. Mwanza street zipo, lakini tofauti na huku jinsi ilivyojipangilia, yani kwamba unatoka hapo unaenda hapa zinafuatana kama unavyoona Kariakoo kwamba unatoka Chikichini unaenda Sikukuu unaenda, yes, ndio tofauti wake.
Okay. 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 Tofauti wa mziki baada ya kwenda kule sasa. Umefika sasa unasema bana mimi nataka nitafute tobo na mimi nionekane ni rapper toka mkoa mwingine.
Yeah.
Mapokezi yalikuwaje? Au ndo ile na ile umimi kwamba sababu huyu mgeni yeye tumkunjie huyu, hawezi kusikika.
Ah, hizo zinakuwepo, lakini pia mimi kikubwa naamini sana kwenye kitu kizuri.
Yeah.
Ukifanya kitu kizuri watu watakipokea. Kwa hiyo nashukuru Mungu, media zote nafanya interview, watu wanakubali kitu kizuri. Kwa hiyo wamenipokea kama vile niko nyumbani tu.
Kuna mwanangu anaitwa B45 nampata.
Yuko na yenyewe pia ni rapper au
Yuko pale ni mtu wa media pale.
yuko nani?
Sijui nitakwambia, lakini yuko pale ni mtu wa media sana.
Ah, okay. Ah, but maybe labda nimepishana naye, lakini jina labda anatumia, unajua sasa hivi mtu anatoka mjini.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kufika pale tobo la kupata collab na Music si jambo dogo.
Yeah.
Yaani Music ameacha kajilegasi kake hiti moja alafu Tanzania nzima mpaka leo anapiga chakatu chaka.
Bana ule mchongo ulikuwa kuna kama ninavyokuambia, ukifanya kitu kizuri, kwa hiyo kuna mshikaji mmoja ndo alikuwa connector hapo. Nikamsikisha kazi zangu na nikamwambia bana, natamani kufanya kazi na mtu fulani.
Okay.
Sikuwa nafahamiana na Mo Music before, lakini baada ya kufikisha hiyo swala kwa yule mshikaji akaniambia mbona hiyo ni nyepesi, akakutanisha naye na tukakaa chini bana, idea ni hii, tukaingia studio tukafanya kazi.
Yeah. Ukafanya kazi ikawa jambo zuri sana.
Yeah. Yes.
Tuje kwenye project ambayo sasa hivi ndio project ya Talk of the Town kwa hapa Tanga mjini. Bosi wako yukoje?
Ndio.
Idea behind ilikuwa nini?
Idea unajua hiyo
Au ulishakutana nazo hizo bosi, mshahara tarehe 40, bosi anakuandikia mshahara milioni kumbe unaambulia laki.
Yeah, hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye utafutaji. Vinatokea, lakini pia vipo kwenye jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo unaweza kaenda tu hata kwa blaza na nini, akakwambia da, mimi nafanya naye kazi huyu bana ni shida, lakini huyu blaza, huyu bosi bana, huyu kisanga. Kwa hiyo vitu kaona kabisa, kumbe mabosi wako aina tofauti tofauti, ni nje tu, lakini ndani watu wanawatambua mabosi. Nikagundua ni idea tofauti. Unajua watu wanazungumzia si bosi ni hela, bosi kalewa, lakini nikagundua kumbe kuna aina tofauti tofauti za mabosi na jamii inataka kuimbiwa kitu cha tofauti kama hiki.
Yeah. Okay.
Yes, ndio maana nikafanya.
Ndio wakafanya vile.
Yes.
Sasa production, beat ilitengenezwa na nani kwanza?
Vitu bana itengenezwa jamaa moja anaitwa Fizo Mamilioni.
Wapi?
Yuko Mbezi pale.
Mbezi, Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam, yes.
Okay.
Midundo yangu mingi nafanyia town.
Okay.
Ile Tuna Mo Music nilifanya kule kule Mwanza.
Na video ilifanyia Dar pia?
Video nilifanyia Mwanza pia vivyo.
Mwanza? Kweli sijafika kitambo.
Nimeona daraja la Busisi lile Magufuli.
Sijafika kitambo kweli. Sijafika kitambo.
Saizi tena watu hamna pantoni tena, watu wanapita tu.
Acha mwanangu, hakuna tena Antoni, I say.
Sasa hamna vitu yani. Yeah.
Hiyo Rock City Mall sasa itakuwa balaa pale. Maana mimi nimefika ndio inajengwa, ishakamilika na niko katika probation ya kuangaliwa.
Yeah, yani sasa hivi yani ishakamilika, ni lazima mtu ufike. Yani unaenda Mwanza hujafika pale, hujaenda kwenye jiwe la Bismarck, wewe Mwanza hatutambui kama umeenda.
Kama hujafika Mwanza au kwenye ule samaki wa pale town.
Niseme au samaki ile roundabout pale, lakini Rock City Mall bana ndo safi kwa sababu yes.
Rock City Mall. Utofauti wa music wafanyaji wa kule na huku Tanga ambao umeukuta, ambao umebidi useme okay, itabidi niingie katika huu mfumo ili na mimi niendane nao.
Mimi naona hakuna nani, hakuna tofauti sana, lakini naona unajua Mwanza naona kama marapa ni wengi sana upande ule. Yani yes, marapa naona kama wengi wenye majina si makubwa, ukiwajua wengi unakuta ni marapa, ndio kitu hapa ambacho nimekiona.
Acha bwana. Okay.
Ndio maana ukizungumzia Rock City unazungumzia sehemu ambayo ni watu wanapenda sana hip hop, vitu kama hivyo.
Yo.
Yes, ndio naona tofauti ni hiyo, lakini production naona same tu.
Product is the same tu. Na ukienda kujitambulisha mimi rapa tokea Tanga, wana kudefine vipi? Sababu sisi tunaonekana huku bekoko nyingi, kubana poa kwingi, okay, mimi rapa toka Tanga wanakupokea vipi?
Hakuna. Yeah, wanapokea, wanaangalia uwezo kama nilivyokuambia, kitu kizuri kabisa. Mtu anajua, na mwanangu umetokea Tanga, ya.
Unajuaga Tanga kule labda ni mambo ya miduara tu, ngambia hamna. Tunafanya na ngumu pia.
Unafanya na ngumu pia. Okay.
Yes.
Tukirudi kwenye nyumbani sasa Handeni.
Ndio.
Tumekuwa Handeni ni mji ambao sasa hivi umekuwa, lakini entertainment uko chini.
Ndio.
Unadhani sababu ni nini? Sijai kusikia kuna tamasha Handeni. Msanii wa pili wewe kunicheki toka Handeni. Ukiondoa producer Siju ni wewe msanii wa pili kutoka Handeni ambaye nimepokea kazi yake.
Na.
Na kote kote FM tunafika. Unafikiri ni kwa nini mwamko umekuwa mdogo? Handeni hakuna studio au wasanii watu wako busy na biashara na kilimo na utafutaji mwingine?
Mimi naona unajua Handeni ni mji ambao bado sasa hivi unakuwa. Kwa hiyo mji unakuwa, ndio maana tunajitahidi kutoka na kuaminisha kwamba Handeni pia kuna vichwa na pia production pia kama hivyo studio na nini, watu wawekezaji hawapo, mtu ambaye ana studio kama hivyo.
Yeah. Okay.
Ndio maana unaona tunawakilisha tukiwa mbali, mtu anakuambia msanii wa Tanga lakini ngoma zake anakuambia mimi nafanyia da. Naona production pia inachangia.
Okay. Okay, production ndio changamoto.
Yeah.
Okay. So kuna haja ya kuongea na wadau na wawekezaji pale Handeni tufanye kitu. Kwa
Yeah, kabisa. Hata hizi si Bongo Star Search na nini, wanatafuta tafuta vipaji, basi waiangalie pia kwa jicho la tatu Handeni. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini ndo kama unavyosema watu wanaona ni ina jina tu katika mambo na nini, nasikia sio ina waganga wangapi, lakini linapokuja swala la vipaji watu kama wanaikataa.
Handeni. Watu wanaona.
Sasa sijajua shida ni nini.
Wanaikataa Handeni.
Yeah.
Ah, sawa. Kweli tukiendelea na harakati zako sasa za kimuziki. Tumeona umeachia bosi wako yukoje na bado kuna mangoma mengi sana ikiingia YouTube na yakuta.
Yeah.
Una mpango wa kurelease EP, album au mixtape yoyote ambayo itakuja hivi karibuni kusindikiza harakati zako za muziki, kwa sababu ili msanii ukamilike lazima uwe umekiacha kama kaligesi fulani, album muhimu.
Yeah, hiyo ipo kwenye mipango, lakini kwa sasa hivi unajua muziki unahitaji promotion sana, unahitaji uwekezaji. Na mimi bado sina management, kwa hiyo nitaendelea tu kuachia mangoma moja moja. Unajua unapoachia lundo la mangoma lazima pia uwe na mkwanja wa kutosha kuhakikisha production pia inakuwa nzuri.
Ah, inakuwa nzuri.
Kwa hiyo nitaendelea kudondosha moja moja tu.
Okay. Na ni kudondosha moja moja. Baada sasa ya kuachia hii project ya bosi wako yukoje, what next hapo inayofuata kwa ajili ya kuisindikiza?
Ndio.
Sababu siku zote wabongo tuna yani dunia ilivyo kwamba unafika katika peak kama vile ulivyokuta Mo Music peak aliyopeleka Basi Nenda alishindwa tena kuimatch. Je, unahisi utaimatch tena peak iliyokuwa bosi wako yukoje na ukaipita ukasema au ndio ile huyu bana ile ngoma ndo kali? Hapana, utaipiki kuipita ile mechi ambayo ilifika pale juu.
Unajua kila msanii anapoachia jiwe anatamani kufanya bora, yani aendelee kuwa bora. Lakini sasa hawa mashabiki wenyewe sasa ndo wanaona bora ni ipi. Kwa hiyo mimi na imani pia nikirudi tena nitarudi vizuri tena.
Okay.
Yes, kama nilivyotoka na Kaloge tena, watu wakaona kama nimepotea na nikarudi na hii wakaona kweli umekuja kitofauti. Kwa hiyo wategemee tu mangoma bora zaidi.
Okay. Mangoma bora zaidi.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Na sasa hivi Tanga kumekuwa na ile sijui ni iteje ile tunakuwa na ule umimi kwamba ile sijui niite umimi sijui ni nini. Yaani mtu akishatoka nje ya Tanga akienda mkoa mwingine anaukataa bana. Bana mimi sio wa Tanga bana, mimi ni mkoa fulani. Mfano mzuri bana Mapachi BMB. Mapachi BMB yule unamuona ni mtoto wa Chumbageni lakini kazaliwa Makoro, lakini sasa hivi anasema na represent ya Arusha. Wewe ukiona hata kama msanii kama huyo, hata Lulu Diva ambaye alishajisema kwamba yeye ametokea Zanzibar, lakini kumbe ni Mbondeti kwa hapo Muheza. Unafikiri inaletwa na nini kwa wasanii wetu kukataa? Ni kwamba mkoa wetu unaonekana uko loko sana kuliko hata mikoa mingine. Wakati wengine wakina Fidikiwa wanajisifu kutokea Mwanza, akina Yankila hao akina nani wanajiita Rack City, Native Rack City ID, wakina Duboy.
Yeah, okay. Yeah, unajua unapokuwa unajitafuta mambo ni mengi sana. Sometimes unakuta labda kwenye utafutaji, yani mpaka anachomoka unakuta labda hajapata ushirikiano kule anakotoka. Unakuta watu walimkunjia matamasha kama yanatokea unakuta haitwi. Lakini mimi sidhani kama ni kitu kizuri kukataa ulipotoka, kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Hata kama uwe wapi lazima urepresent pale ulipotoka. Kikubwa ni hivyo, kama jinsi nilivyokuambia brother, kwamba mtu anajitafuta, unakuta labda matamasha yanatokea, labda nichukulie mfano Mwenge na nini wa nyumbani, lakini unajikuta watu wanachukua watu wa nje, ile naona yani si tupo hapa, alafu unakuta nani?
Issue kama zile si hamna organization kwa mfano Handeni bana, waga baadhi ya mikoa ambayo mimi nimekaa waga kuna organization za wasanii wanapeleka proposal bana, kukiwa na event ya kitaifa yoyote, basi cha kufanya sisi wasanii lazima mleteni wasanii wenu, lakini a list ya wasanii wetu wa hapa lazima wawepo. Piga huwa garagaza, leteni hiyo list yenu ya huko ya mjini, lakini tunataka list yetu ya hapa na wewe. Je, nyie mna hiyo issue ya kuongea?
Hiyo ndio kama hivyo ninavyosema kwamba hiyo ipo, na sio wote ambao hawataji nyumbani. Ndio nazungumzia wale baadhi ambao wanashindwa kutaja walipotoka, labda huenda walikuwa wanainguliwa kwenye hiyo listi. Ndio maana unakuta mtu akishatoka anaona Wewe una matamasha humo walikuwa wananikataa na nini, ngoja nikajitafute kivyangu. Sio kwamba ni wote, ndio maana nikasema hivyo.
Nikataa.
Inaweza ikaiwepo hiyo organization kama ulivyosema na watu wakafanya, lakini sio wote. Unakuta kuna mwingine anaona mbona mimi sijaitwa.
Bana mistake.
Ina maana hawaamini kwenye uwezo wangu, ngoja zangu mbele, unakuta anaenda anatokea Kigoma, mwingine unakuta kasikika kuanzia labda hivyo Mwanza. Unajua Mantornado kupitia ngoma bosi wako yupoje, alikuwa wapi Mwanza? Distance ukiangalia Mwanza tu Tanga au Mwanza tu Handeni.
Kilomita zaidi ya 500.
Mbona mmeshindwa kujua uwezo? Kwa inatokea hivyo, lakini mimi naona ni vizuri tu ukasema ulipotoka ni wapi, kwa sababu kama ya mtu hajakuthamini leo atakuthamini kesho.
Vizuri ukasema. Upepo wa rap sasa hivi jinsi unavyoenda, unauona kuna mwangaza mbele rap kulipa, kwamba kama ambavyo wenzetu wa kuimba wanavyo nini, kwa sababu tunasema huu mwaka wa rap, mwaka wa hip hop, kila mtu kaachia freestyle, mpaka ma comedian wanaachia ma freestyle. Dogo Janja alikuwa anaimba juzi kaachia Dubwana, karudi kule kwenye route zake. Wewe unaiona kabisa hiyo njia, hiyo nuru mbeleni kwamba Mantornado anaitwa anapiga show milioni 2, milioni 3, milioni 5 kwenye au sio tu hata wasanii wa rap sasa ile thamani yao kuwepo, kwa sababu zamani msanii wa rap utasikia mmoja tena naangaliwa yule ambaye mng'ata lips na nini, swagilishazi nyingi sana, wale conscious mnaambua nyie bana ngumu sana nyie.
I see. Ya kweli mimi naona sasa hivi sasa kweli tunakoelekea ni tunaenda sehemu nzuri. Unajua hip hop ndo ilianza before watu ili waonekane una kipaji wote, una kina Platinum akina nani alikuwa na rap. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilipotea, tunaona sasa hivi kinarudi kwenye sehemu yake.
Yeah.
Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kitastiki pale na watu watapata heshima yao kama wasanii wa hip hop yeah.
Yeah, okay. Kama wasanii hip hop wanavyotakiwa.
Wanavyotakiwa, yes.
Unaridhishwa nayo mwenendo wa watu wanavyo mimi naweza kaita kutohoa watu ambao sio talanta zao wanaingilia kwenye talanta zenu, kwenye shughuli zenu, ama comedian sio nini, ma content creator, kila mtu ana rap. Inasaidia kupush kazi yenu au wanaharibu? Mimi kwa mimi naona kama wanaharibu, sababu inaonekana kama mko serious.
Yeah.
Au inaonekana rap ni mziki rahisi zaidi kufanya.
Unajua na ndio maana unaona kuna comedian pia alishafanya hiyo kitu, hii kitu unasema freestyle. Lakini baadaye ikajagundulika kwamba yes hajaandika yeye. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ujue comedian pia wanafuatiliwa. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa hawajapenda rap kupitia huu mchezo, unakuta anagundua kumbe kinawezekana, kumbe unakuta binafsi mimi naamini imeongeza watu kutufuatilia. Sababu kama mtu alikuwa anafuatilia labda tuchukue mfano kama mtu labda Shafi katika comedian, leo anamuona na rap, kumbe rap ni nzuri bwana.
Okay.
Mwingine anakwambia anafuatilia mtu fulani, mimi nilikuwa siipendi rap kupitia mtu fulani. Unakuta sio mtu anapenda vitu vyote, mwingine anapenda comedy, lakini kupitia huyu mtu anayempenda comedy ameibua ana rap, unakuta anaongeza, kumbe mimi napenda rap kwa sababu ya mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi naamini kabisa kupitia wao wameifanya pia wanapush, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaifuatilia sana tofauti na hapo katikati.
Watu wanaifuatilia.
Yes.
Brother Aznan anasema anakuja na tuzo.
Ndio.
Unaona kutakuwa kuna uwiano mlinganio sawa kwamba hapa kutakuwa kuna kupendeleana, sababu zile tuzo nyingi sijui Kilimanjaro Music Awards ilikuwa kwa TMA watu wamelalamika hapa.
Ndio.
Urahisi kutakuwa na mlingano tuzo ambayo inaanzishwa na mtu binafsi, alafu ukizingatia yeye mwenyewe ana project zake za Azna Link. Uone kama anaweza akapendelea hicho kilinge chake, utamaduni wake.
Hapana, unajua kwanza shara sana kwa brother Azna, kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Alafu uzuri yeye mwenye hip hop anaijua. Kwa hiyo anajua kabisa wewe ni mwana hip hop, wewe ni mzinguaji. Kwa hiyo kupitia hiki kitu na imani watu watakaza.
Kwa hiyo mkukubaliana kinei kupewa tu msanii bora hip hop. Ndio wenyewe ambao mnapinga. Mnapinga.
Hamna, ndo kama jinsi nilivyosema kwamba kupitia hiki kitu alichokianzisha hii itafanya watu waandike vitu vya tofauti, watu waje speed, kwa sababu kila mmoja atatamani kuwa wa kwanza kukamata hizo tuzo. Kwa hiyo na imani kupitia hiyo kitu ambayo imeanzishwa itafanya watu wastiki na watu waendelee kuifuatilia sana hip hop.
Okay. Hip hop.
Yeah.
Bana Mantornado, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Time ya DJ naona DS1 ananipigia alarm. Neno lako kwa mashabiki zako, pia kwa wanako wa Handeni, watu wako wa Tanga mjini ambao walikuwa hawakujua na kusikia tu kwenye simu na kusikia nini nikikutaja.
Okay. Yeah. Okay.
Bana mwanaitwa anatusikiza online kupitia Radio Box leo live bana, waambie sasa mashabiki kazi zako wanazipataje, jinsi ya kuweza kukutana na wewe na kila kitu.
Okay. Kwanza nawashukuru sana Isei, kama hivyo unavyosema ngoma, sio ninavyosema ngoma imeshika namba 1 kwenye top 20, sio kitu kidogo, na ukiangalia ni msanii ambaye sina jina, ni msanii ambaye ni mdogo. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki, lakini pia ngoma inapatikana kwenye digital platform zote, ukienda Boomplay, Audiomack, ukienda Ukienda Spotify kote ukiandika Man Tornado bosi wako yupoje, ngoma unaipata. Kwa hiyo wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu.
Unaipata.
Kwa hiyo mimi natoa shukrani.
Kwa yule ambaye anataka kukufollow kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Kwenye mitandao ya kijamii sasa, ukienda Instagram natumia Man Tornado TZ, Facebook Man Tornado, ukienda TikTok pia unanipata kwa njia jina la Man Tornado.
Yeah. Kwa yule mtu wa ndani ambaye anataka kukutana naye kufanya collab na kutakuwa mpaka lini nyumbani kule?
Nipo na hivi nikitoka hapa narudi nyumbani, si nimepamisi sana, kwa hiyo nitakuwepo nadhani. Semi lini, lakini muda wote tunaweza nikaondoka, kwa hiyo hivyo.
Bana, kila la heri katika kazi yako bana.
Asante sana.